Leo limefanyika tukio kubwa hapa mkoani Tabora la Mheshimiwa mbunge kuanza kutoa miradi ama kutoa mtaji wa kuanzisha miradi kwa vikundi vya kina mama wa Tabora. Lengo ni nini na kwa nini amefanya hivi na pengine target ni kitu gani? Tunaye hapa Mheshimiwa, hongera kwa kazi ambayo umeifanya.
Asante sana.
Mimi naamini kwamba ni kazi kubwa ambayo umeifanya na milioni 81 sio kitu kidogo. Na pengine tunataka tufahamu kwa nini ulikuwa na idea ya kufanya hivyo na kwa nini umefanya hivyo. Idea ilianzia wapi mpaka ukafikia hapo?
Idea ilianza wakati wa kampeni nilivyokuwa naomba kura, nilizunguka kata zote 206. Kwa hiyo jiografia ya mkoa wa Tabora iko kichwani kwangu na mikononi. Nikawa naona mazingira yalivyo ni magumu, na hawa hao kina mama ndio watoke kule waliko mapolini sana waende paka wilayani kwa ajili ya kufanya shughuli za chama na jumuiya kwa pamoja. Kwa hiyo nikaona kuna kila sababu wale kina mama kule unakuta kama kata moja ina watu 18 ambao ni wanakuwa pamoja, ni jumuiya uongozi wa chini ambao huwa unakuja mpaka wilayani. Kwa hiyo nikaona kila sababu waweze kufanya biashara ndogo ndogo zitakazowawezesha vipato vyao kwenye kata zao.
Okay, leo limefanyika zoezi hili. Hii milioni 81 ambayo umeitoa kwa kata ngapi pengine, na pengine zimelengwa, kuna kata zimelengwa ndani ya mkoa ama ni kata zote za mkoa wa Tabora?
Kata zote za mkoa wa Tabora.
Zinakuwa katika mchangano ukoje?
Kata zote, kata ni 206. Igunga tuna 35, Nzega tuna 46, Tabora mjini hapa tuna 29, Uyui tuna 30, Sikonge wana 20, Urambo 18, Kaliua ina majimbo mawili ambao ni 28. Kwa hiyo ukizijumlisha zote hizo unapata 206.
Okay. Tutazame pengine hii ni kama shukrani unarejesha kwa kina mama hawa ambao walikuamini kutokana na ile mifumo na sheria na kanuni ambazo zinafanyika pengine kwa ubunge wa viti maalum ama ni tunaweza tukaita nini hiyo?
Hii ni kiu yangu ya kuinua watu kina mama kiuchumi. Ndio maana nadhani hata juzi tulikuwa tuna kipindi pale kwenu Uhai, niliwaambia kuna vitu vingi ambavyo nimefanya, nimegusa vikundi mbalimbali. Na moja ya kitu ambacho kuna mtangazaji mwenzako aliuliza sifa zipi watu wengine wafike. Sio rahisi kwamba nitaweza kufikia vikundi vyote vya mkoa wa Tabora, ni vingi. Unaweza kukuta mkoa tu na vikundi milioni mia mbili, milioni 20 mkoa mzima. Na sitoweza, huo uwezo sina, lakini kwa kiasi changu na nguvu yangu na uwezo wangu nimeona niweze kutoa kwa wanajumuiya wa UWT, na siwezi kusema ni shukrani kuweza kuinuana kiuchumi. Nategemea watafanya mazuri zaidi, na kwa sababu una challenge, mradi huu una challenge ambapo nitakuwa nazunguka kwenye hizo kata, wanaofanya vizuri wanaongezewa zaidi. Kwa kila mwaka nitakuwa nikifanya ziara, naenda hadi kwenye miradi hiyo kuangalia imefika wapi, na miradi iko tofauti tofauti kulingana na mazingira. Kwa hiyo kuna watu wanafuga mbuzi, wanaofuga mbuzi ni wengi sana wamesema kwa mkoa huu, yani wilaya zote hizo wamesema wanafuga mbuzi wengi. Wengine watauza vitambaa, wengine wanasema watauza nguo za sare za chama, wengine wanataka kuuza mafuta ya petroli kule vijijini. Usafiri wa bodaboda na petrol station haziko karibu. Kwa hiyo nia ni kuinua watu kiuchumi na sio shukrani. Unajua kwa kina mama wanavyokupigia kura unashinda, yani hakuna shukrani kubwa unaweza ukaitoa zaidi ya kuwa mwadilifu kwenye uongozi wako na kuwatumikia kwa imani kabisa.
Okay. Milioni 81 ni pesa taslim ama pengine kuna wengine wamepatiwa vitendea kazi ambavyo vimegharimu ukijumuisha na pengine labda imepelekea gharama hiyo kwa pamoja.
Ni pesa taslimu kama ulivyoona pale tulikuwa tuna keshi ambayo hii tumetoa Tabora mjini, lakini kesho nitakuwa Igunga na penyewe tena nitatoa pesa kesh ili wale wamama wakanunue zile mbuzi. Isingekuwa rahisi na muda ni mchache mimi kwenda na kata ni 206 ni nyingi, na zingine je ziko mbali sana kama kata za Igunga au Ulyankulu ulivyokaa. Kata ziko ndani au Kaliua, kuna kata ziko karibu mpakani kabisa na Katavi, mpakani na Kigoma. Sikonge pia hivyo hivyo mpakani na Mbeya. Kwa hiyo huwezi kwenda kule uwapelekee bidhaa zile, ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu, lakini wao wanachukua ile kesh wananunua kisha tunaanza viongozi, uongozi wa wilaya, uongozi wa mkoa utafanya follow up.
Okay.
Tuzungumzie tukio la leo. Ni moja ya matukio ambayo binafsi tangu nimekufahamu huenda ni tukio ambalo limekupa furaha zaidi katika masuala mengine, na umeonekana kwa baadhi ya maeneo mpaka kidogo kama machozi yanataka kukutoka. Nini kimesababisha hali hiyo?
Yaani unajua, kwa mara yangu ya kwanza kuwa mbunge na kwa umri wangu sijakaa hata miaka 5 haijaisha kuweza kujibana kukamilisha ahadi ambayo nimewawekea kina mama. Yaani binafsi nasikia furaha kubwa, yani kama nimetua mzigo. Kwa sababu hii ni project yangu ya miaka 5. Ninachoamini nahitaji mradi mmoja kabla hujaja mradi mwingine. Nahitaji kuwa na mradi mmoja wa miaka 5 ambao ndo huu tunauanza 2023, tuone mpaka 2025 tutakuwa tumefika wapi.
Okay.
Kwa hiyo nina furaha sana. Kwa furaha nina furaha sana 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 kukamilisha ahadi ya kina mama.
Hili tukio linaitwaje? Pengine mimi naweza nikasema tumeita ni uzinduzi pengine wa miradi hiyo, lakini kwa pamoja huenda kuna jina ambayo hii kabisa umeamua itambulike hivi.
Kainja na miradi, kama uliona pale ndani kuna bango ambalo lina mimi na mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Batilda Burian, imeandikwa Kainja na miradi, ambao ni miradi ya kina mama ambao ndo hii.
Na hii umesema ni kila mwaka mpaka uongozi wako utakapokoma.
Hii no, nasema kwamba hii ndo, yani kwa miaka 5 hii ndo project yangu ya miaka 5 ya awamu hii. Kwa hiyo kinachobaki ni kufanya follow up, kuona mradi hii inaendeleaje, kwenda kuizungukia na kuikagua, kwenda kuwaongezea, yani kama mtu amefanya vizuri umwawadi, unaweza ukakuta mtu amenunua mbuzi sasa hivi, lakini baada ya mwaka ameongezeka mbuzi, amekuwa amenunua 5 amefika 7. Kwa hiyo ukikuta kile kitu nitawiwa kutoa hata mbuzi 2. Huo ni mfano mdogo.
Sisi tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante na kila la heri.
Asante, asante.